Kama trader na kuweza kufika katika hatua za juu zaidi. Naomba nimkaribishe Dr. Mdewa kwa ajili ya hii presentation. Karibu sana Dokta.
Asante sana mkuu, naamini mnanisikia vizuri. Naweza nikapata mrejesho kama mnanisikia vizuri?
Tunakusikia vizuri sana.
Haya, asante sana. Sawa, mimi niwashukuru tena kwa kujoin na tunaenda kuendelea na darasa ili tulisema ni la advance zaidi, lakini kama mtu ameingia sio mbaya, hata kama ni huku chini. Nitafanya recap kidogo ya kile nilielekeza wiki iliyopita, alafu nitaongezea na kitu kidogo leo, alafu tutakiangalia jinsi ambavyo kimefanya kazi sokoni. Aha, jinsi ambavyo wiki hii tumetrade na tunamshukuru Mungu, wiki hii pia tumekuwa profitable. Kwa hiyo tutaona pia namna gani ambavyo tuna trade. Kwa hiyo tutajikita tu hivyo. Nafikiri naweza nikaongezea vitu viwili tu, sitamani niwe naongeza vitu vingi, slow but sure, ili mtu aweze kuelewa. Nimeshare hii screen, nafikiri watu wengi mnaiona. Sasa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita labda ndo wamekuja leo. Moja nilisema mimi nimebase zaidi kwenye pair, kutrade pair inayoitwa CAD JPY au Canadian Dollar Japanese Yen. Ninaifahamu vizuri kwa kweli, kwa hiyo ninakuwa nina ujasiri, naweza nikaitrade nikaendelea na maisha mengine wakati huku yenyewe inaendelea. Amezungumza mwalimu, hakuna strategy ambayo ni 100%, lakini kuna strategy ambayo umekaa nayo muda mrefu, unaweza kuwa na ujasiri nayo. Kiukweli inawezekana kuna wakati nilifanya makosa, lakini kwa sababu ya kuiamini nimeshawahi kuchukua pesa, labda pesa yangu ni pungufu, ninahitaji kiasi fulani, ninachukua sehemu ya hiyo pesa, ninaiingiza, inatengeneza pesa, inanisaidia. Nimeshafanya hivyo, lakini pia nimekuwa na mtindo wa long term na kwa neema ya Mungu nimekuwa profitable. Kwa hiyo sasa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita, labda nifanye recap kidogo ya kile nilichofundisha wiki iliyopita. Mimi nilisema strategy ambayo naitumia mimi nitaelekeza hii, lakini ninao wenzangu wataelekeza namna ya kutumia, namna ya kuanalyze kwa kutumia strategy zingine au style tofauti, alafu mtu mwenyewe utakuwa unaangalia ipi ina suit, yani ipi inakufaa wewe, ukiangalia risk appetite yako, personality yako, kwa maana ya kwamba unaweza kuchambua vipi soko. Mara jicho macho tunatofautiana. Sasa nikirudia kwa wale ambao hawakuwepo, mimi natumia invalidation zaidi, na invalidation ni concept rahisi tu. Naweza nikaanzia kwa mfano hata hii, maana hii ni 15 minutes. Kwa hiyo 15 minutes ukiona hizi dotted line, maana yake ndio siku ilifunguka. Sasa hivi siku inaanza nafikiri saa 6 hapo around 6 7. Kwa hiyo hapa ndipo ilivyoanza, alafu hapa ikamalizia hiyo siku masaa 24, na hizi maana yake candle ni za 15 minutes. Kwa wale wanaokumbuka nilisema any place unaweza ukaanzia, labda let's say katika hii siku the highest point ilikuwa hii hapa. Hii ndio the highest point. Kwa hiyo hapa ndo the top high, ikashuka chini, ikapanda, ikashuka, ikapanda. Sasa ikiwa nashuka hivi chini, tunasema hii inafanya downward trend. Ukachora hapa hata ka trend kuonyesha kwamba hii ilikuwa inaenda chini. Because trend is to me kufanya analysis, lakini nataka nikuonyeshe tu. Na trend huwa tunasema tunakuwa tuna hizi lower lows. Hii hapa ni lower low, Kwa sababu kulikuwa kuna lower point kama this one, then ikaenda high, then hii imekuja imekuwa the lower a bit to this, ndio maana tunaita lower low. Alafu hapa ni high point to this point, but it is a bit lower to this higher point. Kwa hiyo tunaita lower high. Kwa hiyo inatengeneza lower lows, lower highs. Shuka tena inatengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Kwa hiyo inafanya hivyo, tunasema inafanya downward trend. Kwa sasa hizi zikiwa zinafanya hivi, invalidation ni pale ambapo ina violate hii trend inayofanya hivi. Kwa mfano, a good point to understand inaweza ikawa hapa, kama unavyoona ilitengeneza, nikichora hapa line hapa, hii ni lower point, hii ni high. Kwa hiyo hii ni lower low, lower high, ikatengeneza hii lower low. Tuitegemee iishie somewhere hapa, lower high, isivuke hapa. Na ninavyosema lower low na lower high, nazungumzia zaidi body. Kwa tuitegemee isivuke hii body iliyofunga hapa, kama tunataka iendelee chini. Kwa kitendo cha hii kuvunja hii point ambayo ndio ilikuwa previous lower high, ilivyovunja tu hapa, hii tunasema imeinvalidate. Kwa hiyo imeinvalidate ile trend ambayo ilikuwa inaenda downward trend. Sawa, imeinvalidate. Sasa sisi kisha invalidate tu hivi, tayari hicho ni kiashiria tayari kwamba kuna fursa hapa tunaweza tukaipata. Sasa hatutrade tu kwamba imeshaienda hivi kinyume hivi, basi tuingie kwenye trade ya hapana. Kuna conditions. Sasa condition ni nyingi, labda leo nijaribu kuandika kidogo hapa. Sasa ndo maana nimesema ninaanza mdogo mdogo. Sasa condition niliyowafundisha wiki iliyopita nilisema tukipata, maana hii validation hivyo hivyo inaweza katokea time frame yoyote. Kwa hiyo tukasema wiki iliyopita nikafundisha kwamba tukipata 4 hour invalidation, basi tayari hii inakuwa imetupa sign. Tukipata 4 hour invalidation inakuwa imetupa sign kwamba tunaweza tukatafuta fursa. Kwa hiyo tunaenda kwenye lower time frame, tunaenda kutafuta 15 minutes invalidation. Tukishapata 4 hour invalidation, tunaenda kutafuta 15 minutes invalidation. Kwa tunatafutia hapa entry. Na tukishapata hapa entry, kuna conditions ambazo zinaweza kutufanya tukawa tunatafuta 3R au conditions ambazo tunaweza tukapata 1 to 1. Hii ni style mojawapo. Na wiki iliyopita niliwaonyesha mfano, na tunaweza tukarudi tu huko huko kwenye wiki iliyopita, kiachana na wiki hii kwa sababu wiki hii haijatoa trend ya 3 ya proper na ni 4 hour validation. Maana tunaangalia 4 hour, na nilielezea wiki iliyopita kama kwa wale ambao wanakumbuka kwamba ukiweka 4 hour time frame hapa, hizi white lines inakoanzia maana yake ndio mwanzo wa wiki. Kwa hapa ilikuwa Jumatatu mpaka Ijumaa hapa. Na ukihesabu hizi utaona kwamba zinafikisha hiyo, kwa sababu candle ya 4 hours zikiwa 4, zikiwa 6 ndio siku moja, maana masaa 24. Kwa hiyo utagundua kwamba 6 mara siku 5 30. Kwa hiyo ukihesabu hizi candle utakuta ziko 30 hapa. Maana yake ni wiki nzima. Wiki nzima. Sasa wiki iliyopita kama mnaona hapa, maana yake ni hizi tu, wiki ikianza kwa hii kitu tunachokieleza. Wiki ikianza hapa imeanza wiki. Je, imefanya nini? Umeona imepush tu juu, imeshuka chini. Baada hapo ikaanza kutengeneza hizi higher high, higher low. Na nilisema whether iwe ni internal movement. Internal movement ni kwamba Kama umeona hapa kuna big movements hizi zinaenda hivi. Nyie ni advanced mnaelewa. Kuna hii big movement. Kwa mfano hapa ukianzia hata hii wiki iliyopita kulikuwa kuna higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Sasa tunaposema internal movement, maana yake ile point ya higher hii hapa na hii hapa hazijawa broken. Chochote kinacho move hapa katikati tunakiita ni internal movement. Kwa hapa kama unaona ilianza kuwa inafanya hizi internal movement. Kwa hata kama ni internal movement ikifanya invalidation, still tunakuwa tumeshapata sababu ya kutafuta entry. Kwa hiyo nikawa nimetoa mfano last week kwamba ilivyotengeneza higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Hii ndio ilikuwa the point ya mwisho ya higher low, this one. Board, nasema board, tunaangalia board. Sorry, naona imerudi. Board like this. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria any point. Sasa hii hapa ndio imekuwa imevunjwa. Kwa hiyo this candle ndio ambayo ilikuwa imevunja. Kwa hiyo kasema hapa unaweza ukaichorea line kabisa ili iwe rahisi kuona kwamba ilifanyikia wapi. Kwa hapa ndio ilikovunja. Sasa ikivunja hivi tayari tumeshapata sababu hapa ya kutafuta sell entry. Kwa unachokifanya, two options. Last week nilifundisha option moja, lakini hapa kuna option mbili za kuingia. Tunarudi kwenye 15 minutes. Utakuja kugundua kwamba ile line yetu hii hapa. Kwa unaona ilivunja, unaona hapa ilifunga hapa jioni jioni yani. Maana hii hapa huwa inakuwa saa moja nyuma. Kwa hiyo hapa inamaanisha hapa ilikuwa saa 6:15 usiku. Ndio imevunja. Au unalala tu unaisubiria asubuhi, ilielekeza ile. Asubuhi unaicholea line kuanzia saa 12 ya Tanzania kwetu, ambayo kwa app inayoitumia ni 05, ni saa 11 kwa sababu iko nyuma saa moja ya kwetu, kwa around hapa 05. Kwa hiyo hapa katika masaa yetu kabisa utagundua itakuwa ni saa 12. Kwa ukishachora hapa line hii, labda ni expand, then unaangalia kuanzia hapa imetengeneza any movement. Yes, ilivyotoka hapa ilitengeneza higher point, ikatengeneza lower, ikatengeneza higher point, ikafanya ika invalidate. Kwa hiyo ikisha invalidate hapa, sisi tumeshapata entry, lakini tunatumia zaidi hii point iliyokuwa broken hapa ndio kuweka entry. Kwa hiyo hii ikifunga kama hapa chini unaiwekea, mwalimu alifundisha of course kwenye beginner, unaiwekea sell limit order hapa na una aim 15, unaweka stop loss ya 15 pips. So these are 15 pips. Then unaweka take profit ya mara tatu yake kwa 45. Kwa 45 ilikuwa tu around this place. Kwa you can see, of course this trade I took it last week na nitengeneza 3R. Kwa hapo umeingia, naweka stop loss hapo, alafu take profit umechukua hapo. Na mwalimu alielezea concept pia liquidity. Unaona hapa jamaa waliswipe kidogo hapa, alafu wakashuka chini. Sasa hii ni entry ya kwanza. Wakati mwingine unaweza usipate entry asubuhi, tunaipata wakati wa New York. Ndio vitu ambavyo nataka niongezee leo viwili. Moja, nilichukua trade last week, tulichukua trade kwenye live trading, wale waliohudhuria. Sasa ikikosekana hapa asubuhi, unaweza ukaichora ile line saa 8 hapa, saa 9 ya Tanzania ambayo hapa ni 14. Sasa hii kwa sababu sio valid sana, naomba nielezee huu mfano, maana nilitoa kwenye kitu ambacho ninataka kukielezea. Kwenye zile conditions ambazo tulikuwa tumeanza kuziandika somewhere here hapa. Kwa hapa 4 hour ndio imetupa sababu ya kutafuta ya kutafuta entry. 15 minutes ndio entry yetu. Sasa hii nataka niipeleke chini kwa sababu we will be using 15 minutes as entry.
Always. Lakini manake kinachotupa sababu ni 4 hour invalidation. Sasa cha pili ndo nachotaka kuongezea leo, naongezea viwili sasa, cha pili na cha tatu. Kingine ambacho kinaweza katupa sasa, tukasema sasa tunaenda kutafuta entry. It's just being Tuesday. I told you, nilisema kwamba siku ya Jumanne CAD JPY ni siku ambayo mara nyingi inafanya decision whether kufanya continuation au kufanya reversal. Jumanne, just Tuesday, na mara nyingi ni Tuesday New York session ndio inafanya hiyo decision mara nyingi. Sasa inafanya hata during the day, lakini mimi naangalia zaidi New York. Kwa kama ikifanya hizo decision before New York bila condition zangu, naiacha tu, sio lazima kila siku uwepo kwenye movement zote. Kaa nje ya market pia ni strategy, ni risk management. Yani wewe sio kila kitu upo, kila sehemu upo, you cannot manage that. Kwa hiyo hata kuto trade pia na yenyewe ni kitu sahihi, kulinda capital yako. Kwa hiyo kama ambavyo nilielezea 4 hour invalidation inaweza katupa sababu ya kutafuta entry kwenye 15 minutes. Then just being Tuesday, ndio maana katika program zetu tumeandika pale Tuesday pia tutakuwa kila Tuesday tutakuwa na live nani. Haimaanishi kwamba kila Tuesday tutapata trade, lakini asilimia naweza nikasema more than 90% Tuesday huwa napata trade na ni trade ya uhakika. Sasa Tuesday labda nikija hapa kwenye hii chart yetu hapa, market imefunga, manake this is Friday. Hapa nitaandika Friday, nitaandika tu FRD kwa market ilifunga hapa Friday, then hapa ilifunga, ilikuwa ni Alhamis, hapa ni Jumatano, hapa ni Jumanne, hapa ni Jumatatu. Kwa hapa ilikuwa Jumapili kama leo. Leo soko likifungua hapa litachora hiyo ramani ya line mbili, soko likafungua. Kwa hapa ilikuwa wiki iliyopita Jumatatu ikatokea. Sasa hapa Jumatatu sababu ya tatu ndio itakayotuonyesha hapa. Hapa kulikuwa kuna entry nzuri sana Jumatatu, nitaielezea baada ya kuwapa sababu ya tatu. Lakini sababu ya pili ambayo niliwaelezea this week ni Jumanne. Just Jumanne. Ikiamka, yani mimi Jumanne inamaanisha ni kati ya siku ambazo ninazipenda kwa sababu Jumanne ni siku ya kutengeneza hela in most cases. Kwa hiyo ni siku ambazo ninazipenda. Kwa hiyo ikifika Jumanne mimi tu nachora line. Very simple. Ndio sababu ya nachora line ya 15 hours ambayo ndio saa 9, lakini hapo kwenye line kwa sababu iko nyuma kwenye hii app inakuwa 14. Ikishakuwa hapo, then any invalidation after this line is an end to me. Lakini kumbuka kwenye end hapa, labda hapa nifafanue vizuri, niongeze hapa maneno kidogo, inaweza kasaidia. Hapa juu naweza nikasema reason to take trade, to take a trade. Reason ya kwanza ni 4 hour invalidation. Reason ya pili ni Tuesday ambayo tumesema is a decision day, is a key decision day kwenye CAD JPY. Then on the other side hapa ni entry. How do we take our entry? Ambayo ndo nimeelezea kwa hapa, naweza hata nika rename hii kidogo, kaiweka hata namba 1 ili kwamba ni 15 minutes invalidation. Then we have condition number 2 ambayo tunasema tunaenda kuangalia 1 hour confirmation. 1 hour confirmation. Na ninaposema 1 hour confirmation namaanisha candle ya 1 hour inatakiwa isupport. Kama 15 minutes imetoa kwamba ni tuna buy, then 1 hour inatakiwa iwe bullish candle. Bullish candle before iliyo close before, inatakiwa iwe ambayo ime close. Kwa whether ime close before the 15 minutes invalidation au after, both. Simple stuff. Kwa hiyo Jumanne tu unakuja unachora line yako namna hii, unaangalia after line, what was the trend after line. Kwa huku kwingine inaweza kama imefanya hivi hapa, after line ingeweza kuanza kwenda juu. Kama ingeanza kwenda juu like this, yani kutokea hapa afu ikaanza ikafanya hivi, maana yake tungesubiria invalidate hicho ambacho imetengeneza after, na maana yake nini? Ingekuwa imetengeneza continuation. Si ilikuwa inaenda chini, baada hapa imeenda juu. Kwa hiyo inge invalidate, tungejua hii inatengeneza continuation. Ndio maana nilisema Jumanne it can create continuation au reversal, because not always it will be reversal kwenda juu. Okay. Kwa hapa sasa yenyewe ilipofika ilianza kutengeneza kama mnavyoona, ikatengeneza lower low, ikatengeneza lower high, ikatengeneza lower low. Ukichora line unaweza ukaiona. Wale waliokuwepo live trading niliwaonyesha. Kwa hiyo hapa baada ya muda ikafanya nini? Ikavunja, ikainvalidate this level, ikainvalidate na hii candle. Lakini ukija ukiangalia hii candle iliyo invalidate hii na ichora hapa, ambayo unaiona ina vidoti hivi vyeupe, nikipeleka 1 hour utagundua maana hii hapo candle hii sisi imetupa signal ya buy, imeinvalidate kwenda juu, lakini unaona candle hii candle ni bearish. Kwa kama mnakumbuka hatukuingia mapema hivi, maana hii hapo unazungumzia saa ngapi hapa? Hapo unazungumzia saa 11. Kama mnakumbuka nili call entry saa 1 usiku, sababu hii saa 11 ilitupa invalidation, lakini it was not proper. Imekuja kufanya proper saa 1, around saa 1, which was around this ilikuwa hapa. Kwa hiyo ilikuja na kama mnavyoona ilikuja ika swipe chini hapa, niliweka candle, ndio utakuja kugundua ukija 1 hour hii hapa utagundua kwamba of course ni hii ya nyuma hapa imeenda pabaya, ndio ilifunga 1 hour, ilifunga na hiki hapa kihama hiki hapa. Kwa hiyo funga na hii hammer tu, hapo naweza nikachora hii nikaipandisha juu hapa, hiyo funga na hii hammer tu around saa unaona 17, ilikuwa was it 17? Take this off. Yeah, so around this place Tuesday, this is Tuesday. Kwa around this place ilifunga nafikiri around here. Ilivyofunga tu hapa nika call kwamba nikawaita tukaingia hapa. Sasa conditions za kuingia kwa after 14 ziko tofauti kidogo na conditions za kuingia ile ambayo niliwaelekeza unachora line saa 6. Na hivi vitu vyote ni baada ya kukaa na market. Niliwaeleza kuhusu umuhimu wa journaling. Niliwaeleza kuhusu umuhimu wa journaling. Kwa hiyo baada ya kukaa na market unaipa, ndio maana nilisema sisi watu wa mwanzo most of the time ni kama tulikata vichaka wenyewe. Kwa hiyo trial and errors zilikuwa nyingi pia, lakini ndo namna ya kuijua soko kwa undani. Ni kama vile topic iwe ngumu afu uamue kwenda kuchukua kitabu ukasoma mwenyewe ukasoma maswali unaelewa in detail. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Unaweka stop loss kwa conditions fulani, unaona market inafanyaje.
Imekuzabua, imekuzabua, una adjust. Kwa baadaye unakuja unapata conditions ambazo unaona zina work. Kwa hiyo hii ya kuingia New York yenyewe stop loss yake hatuingi, maana hapa entry imetokea hapa, unasema tuweke 15 pips tokea hapa 15 pips kama ile nyingine, alafu to aim 45. Amna 45 inakuja huku, hii ingekuwa imeshakuchapa hii ya kwenda chini, maana 45 inakuja huku juu. Kwa hiyo hii hapa ni kitu tunachukua tu one to one. Kwa hiyo hapa ukija ukiniuliza entry ya New York tunachukua just one to one, na one to one kwa condition ipi? Ile point ilikoishia market, kama hapa ilikuja hapa low, maana si tuna buy hapa, tunaipa pips 5 ndio stop loss. Kwa maana yake stop loss inakaa hapa, stop loss inakaa hapa, alafu entry ilikuwa hapa. Kwa maana yake una just take the same pips. Kwa kutokea hapa mpaka hapa, mpaka hapa tuna pips kama 23. Kwa tunaenda hivyo hivyo kwenda juu 23. Kwa maana yake 23 ilikuwa inaangukia somewhere here. 23 ilikuwa inaangukia kama 116.23. Kwa hiyo ukiangalia TP yetu ilikuwa 126, 116.23. Kwa hiyo tunaweza tukaweka hapa 116.23. One to one, just one to one. Kwa hiyo unaweza kuona hapa ilikuwa juu kidogo. Sasa hii trade tulichukua, mnakumbuka saa 12 asubuhi niliwaandikia message kwenye group kwamba unaweza uka take partials, yani ukaingiza, unaweza uka break even, unaweza ukaingiza ile stop loss kwenye entry. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka hii imekuja imeacha almost one pip. Yani hii market imekuja hadi hapa imeacha sijui hata one pip, yani 0.6, yani hata one pip haijafika, lakini nikaiona condition yake hii inaweza inageuza. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua partial au kanani. Sasa kwa nini hapa ilishindwa kupitiliza? Sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Ukiangalia hapa, hata hapa nyuma kuna kama resistance fulani ipo, hasa ukija kuanzia hadi huku nyuma, kama unaona ilikuwa inashindwa kupita, inashindwa kupita. Kwa kama kuna ka resistance fulani hapa, ndio maana hata ilivyorudi hivi mara kwanza iligoma ikashuka chini. Lakini typically Jumanne hizi pips ambazo ukitoka hapa toka tumeingia, kama ni pips una uhakika nazo kama hizi 21 au hata kama 20, yani ni pips zinaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Tunatrade kwa uhakika. Kwa hiyo kila Jumanne sasa naweza nikakuonyesha kwa picha pana. Hii ni chati ambayo ninawacholea sasa hivi, lakini nikakurudisha kwenye chati ambayo huwa ninaitumia ambayo iko labeled. Kwa hiyo Jumanne hapa tuliingia tukabuy, ndio nimetoka kuonyesha. Naweza karudi nyuma nikakuonyesha Jumanne kadhaa ili kukupa ujasiri. Kuna Jumanne nyingine hii hapa, ilikuwa Jumanne ya tarehe 10 Machi, leo 22, tarehe 10 Machi. Utagundua baada ya 14 hii hapa trend iliyokuja ikaanza kwenda chini, lower low, lower high, lower low. Mimi nimesema hata hii candle tu bali kuexpandie uone Jumanne. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni lower low, lower high, lower low, ika invalidate hapa. Nini maana yake? Hapa ili invalidate. Sasa ili kuto kuchanganya, maana ikipeleka kwenye 1 hour kuconfirm itakuchanganya kwa sababu ni tarehe ya nyuma. Lakini kama umeona hapa iliyofunga hii na green, ukienda kwenye 1 hour ilifunga na bullish. Kwa maana yake entry ilikuwa hapa, alafu stop loss just 5 pips from this point. Unaona hapa ziko 28, kwa ukiongeza 5 unapata kama 33. Kwa hiyo just aim 33, as you can see around this place tulikuwa tumeshatoka 1 to 1 Jumanne iliyopita. Kwa hiyo collect your 1 to 1, off you go. Haya, turudi nyuma.
Maana hii imelabeliwa J4 nyingi. Haya, kuna hii hapa ilikuwa Jumanne market saa 10, saa 14 hapa. Kumbuka wiki iliyopita umeiona trend nimeonyesha. Wiki ile ya nyuma tarehe 10 trend tumeiona. Hii ya tarehe 3. Kwa hiyo you can imagine mwezi huu tumeshapata, yani na hii nikikuonyesha hii hapa ya tarehe 3, maana yake mwezi huu Jumanne zote zimetoa trade na zote zimeenda. Kwa hiyo you can be sure Jumanne nikisema ni kitu ya uhakika, I know what I'm talking about. Ukichora hii saa 8 ikaanza hapa kama unaona, baada ya hapa ikapiga juu ikarudi higher high, higher low, higher high, ika invalidate this point, this point. Sasa hapa ilivyo invalidate, tungeenda kuangalia 1 hour inaonyesha kwamba ni bearish candle. Kwa hiyo maana yake wewe unaingia tu, you don't wait for it to come back kwenye hii 14, kwa sababu tuna aim 1 to 1. Hauweki hapa order kwamba ije kuchukua, ikifunga tu hapa wewe unazama nayo. Kwa hapa ilivyofunga hapa, tunaangalia hadi hapa ni pips 10 na almost 16 jumlisha 5 za stop loss 21. Kwa hiyo stop loss yako ingekuwa mitaa 21, then you aim for 21 around this place, umeshatoka 1 to 1, off you go. Kwa mwezi huu tu mpaka leo, manake Jumanne zote zimetoa trade na trade zake zote zimehit TP. Hata ukiwa na confidence kama hiyo, unashindaje kuchukua trade nzuri? Kwa hiyo unachukua trade nzuri. Ukija hapa tena, hizi nimezilabel Jumanne nyingine hii hapa. Hii unavyoiona hapa ilivyo invalidate hapa, maana hapa ime invalidate. Ukienda kwenye 1 hour haikufunga na bullish. Haikufunga na, I mean, haikufunga na bearish. Hii hapa candle hii. Haikufunga na bearish. Kwa hiyo ilikataa kwenye kufunga na bearish. Kwa hapa hakukuwa na trade. Hii ni mwezi wa pili huu. Utakuja kuona hii Jumatano, Jumanne hii hapa nyingine. Hapa kama unavyoona hakuna invalidation. Kwa hapa Jumanne hii pia hakukuwa na trade, hakuna invalidation baada ya 14 hakuna invalidation. Kwa hiyo nimekuonyesheni mifano ya kutosha. Sasa turudi hapa kwenye darasa letu. 10 minutes expanding. Kwa hiyo hii ndio sababu ya pili. Sasa leo nataka niwafundishe sababu ya tatu na tutaishia hapo, then nitaruhusu maswali. A third reason. Sasa style ya tatu ya kutrade na style kadhaa za kuitrade hii CAD JPY. Kwa hiyo inanisaidia kwa wiki angalau unapata trade kadhaa za uhakika. Kwa hiyo hata ikuboi sana kama una trade pair moja. Ingawa pia mimi kwa discipline ambayo Mungu amenipa ninaweza kutrade once a week, bas that's it. Na wakati mwingine hata naweza nikawa niko busy hiyo hiyo once yenyewe nikawa nimeikosa, basi nasubiria wiki ijayo nayo ni wiki nikatrade. Yaani sina haraka hivyo, sababu ninaamini soko lipo na sina haja ya kurupuka nikaumiza uchumi, alafu muda trade inakuja nzuri, wewe tayari umeshapigwa. Ni heri nitulie, capital yangu iwepo, siku trade inakuja vizuri na itandika, tengeneza hela, basi nabadilisha maisha. Sasa condition ya tatu ni kwa kutumia kitu tunakiita high of the day au low of the day, sorry, low of the day au high of the week, high of the week or low of the week. Simple. This is my third reason. Ikishafika kwenye zone ya high of the day, inaweza ikawa the same day to same day au previous day, au inaweza ikawa low of the same day or previous day, au high of the same week or previous week, or low of the same week or previous week. When those levels are reached, nahamia kwenye entry. Sasa kama mmegundua conditions zangu kwenye entry ni 15 minutes nani, lakini hapa nataka nikuongezee kitu. Ni 15 minutes Invalidation, lakini kama umegundua na 1 hour confirmation, 1 hour confirmation naweza kaiweka chini, lakini kama umegundua hii 15 minutes invalidation na yenyewe ina mambo mawili ndani yake. Naweza nikaingia kwa kuchora line saa 12 asubuhi. Nikichora line saa 12 asubuhi, hasa kwenye 4 hour invalidation ikiwa imetokea, kama umegundua nina aim 3R. Elewa tu taratibu haya mambo. Mimi nimetrade hii CAD kwa miaka 9. Kwa hiyo najaribu kusqueeze haya mambo ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo sio jambo rahisi sana. Sasa mtu daktari amesoma miaka 8 alafu anataka kufundisha wewe ndani ya mwezi mmoja, sio rahisi sana. Kwa hiyo taratibu taratibu tutaendelea, ndio maana tumesema mentorship. Kwa ukiona leo hujaelewa, tutakapokuwa tunachukua trade utaendelea kuelewa tu taratibu, na hata leo utauliza maswali. Lakini kama umegundua kuna ile ninachora saa 9 ambayo ingawa inaandika saa 9, then nina aim just 1 hour, au another way naweza kusema ni New York. Kwa hiyo kwenye 15 minutes naweza nikaingia asubuhi ambayo tunasema London session, au nikaingia New York. London naenda for 3 hour ikinipa, then yani naenda for 1 hour, lakini 3 hour nina look for 3 hour only. Ndio hizo condition taratibu tu utaendelea kuzielewa. Nita go for 3 hour only kama sababu ya kuingia ilikuwa ni 4 hour invalidation. Otherwise I just go again for one hour, kwa sababu inakuwa haina power sana nyingine. Kwa hiyo nitaenda tu for 1 hour kama sababu ya kuingia ni nyingine, lakini ikiwa sababu ni ya 4 hour nita aim for 3 hour. Lakini ikiwa sababu nyingine, mfano ikawa sababu ni hii high of the day, low of the day, or high of the week or low of the week, nita aim to 1 hour. Sasa hii ina trade nyingi kwa kweli. This is one of the condition ambayo inatoa trade almost every day. Kwa mfano this week tu alone nafikiri trade imetoa kama tatu hivi. I'll show you. I'll show you. Sasa hii nimeichafua chafua, anyway ni nzuri kwa sababu nimeilabel. Tukianzia Jumatatu kabisa hapa. Najua with our experience kuna watu wanasema Jumatatu sio ya kutrade. Ni kweli. Bora strategy yako ambayo unaitumia inapata hasara Jumatatu, iondoe. Kama mimi ambavyo nilisema kwamba Alhamis sio siku yangu sana, hasa after New York, yani during New York. Kwa hiyo hii Jumatatu, sorry, Jumatatu hii hapa inafungua tu, mimi hapa nilikuwa na entry. Kwa nini? Kwa sababu ya two conditions. Hii wiki iliyopita ilikuwa ndio Ijumaa hapa, low of the previous day ambayo ndio Ijumaa ni candle ya 15 minutes hii hapa, ambayo mimi waga naichukua yote. Kwa naichukua hii zone yote hadi hapa hii. Kwa hii inamaanisha ilikuwa ni low of Friday. Ilikuwa low of Friday. Kwa mimi nilivyoona tu soko linafungua linakuja hapa Friday, nikajua ehe, mambo yangu. Ukiangalia sasa hii kama kawaida unachora tu. Tena hii unaweza hata usichore anytime. No need hata kuchora. Ikija tu kwenye zone ika invalidate kama hivi zone imekuja cha katengeneza lower low, lower high, lower low. Ilivyo invalidate hapa tu unaenda kwenye 1 hour, maana 15 tayari imeshatoa end, unaenda kwenye 1 hour. Kwa 1 hour unakuja kuicheki hapa 1 hour Jumatatu. Jumatatu ni hii hapa jamani. Umeona 1 hour ni bonge la bullish. Sasa kwa sababu situation imetokea after, yani haijafika ile after 14 hours. 14 hours iko huku mbele kabisa. Basi hii inaingia kwenye condition zile za before, zile za 06. Manake nini? Utaweka limit order hapa palipovunjwa hapa, Lakini hauta go for 3R. Zinafika zingine, lakini I go for safety. I go for 1 to 1. Kwa hiyo ninaweka hapo, then you just see have 15 pips from here stop loss. 15 pips stop loss inakuwa hapa. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa stop loss. 15 pips aim somewhere here. Kwa hiyo ni mapema sana. Maana yake hii 15 pips ni candle kama ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa kama candle ya 6 hivi. Maana yake baada ya saa 1:30 tu umeshapokea, umeshachukua mzigo wako umeweka pembeni. Kwa hiyo Jumatatu ilifanya hivyo. Lakini ikaja Jumanne tena ikafanya, kwa sababu hii Jumatatu hii kama unaona top hapa point ilikuwa hii hapa. Ukichora zone hivi. Umeona? Ikaja hapa. Ikainvalidate. Sasa hii naweza kusema tukupata entry kwa sababu haikurudi kupick, kwa sababu hii ya kabla tunasema irudi kupick. Kwa hii tunaweza tukaachana nayo kwa sababu haikutoa, haikurudi. Hapa ilipovunja haikurudi kupick. Unaona hizi wicks zote zimeishia chini. Kwa hiyo hii tunaweza tukaifuta kwamba hii hatukupata trade. Lakini bado tunaendelea. Kwamba ni squeeze kidogo hapa. Hiyo tulipata entry Jumatatu hii hapa. Kwa this is the first entry. Jumanne ilikuwepo, hata hapa ili confirm, lakini haikuja kupick. Kwa hiyo tunaachana nayo. Sasa hii zone iliyotengenezwa Jumanne hii ilikuja kurudiwa hii. Kwa tunaweza kuichora hivi. Nilichukua hii trade vizuri kabisa hii hapa. Jumatano ikaja ikagusa hii zone. Kwa sasa kwa sababu imeenda muda wa New York, unachora line yetu ya saa 9 trend. Maana yake hapa ni around mida ambayo New York ndo wameingia sokoni. Marekani. Kwa hiyo hapa ilitengeneza higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, ikainvalidate hii point. Iwe validate hiyo point hapa. Ukienda kuangalia 1 hour, utaangalia hapa. Sababu hii sio chart ya mbali rahisi. Chora hapo. Naomba niiweke iwe na hivi vidoti vyeupe ili iwe rahisi. 1 hour. Jumatano ni hapa. Ile iliyofunga ilifunga na hii hapa. Ilifunga na hii hapa. Kwa sababu kama mnakumbuka vizuri nilisema inapofunga ile invalidation ya 15 minutes kunatakiwa kuwe na candle either iliyotangulia au hiyo hiyo ambayo ina bearish kama inataka kusell. Kwa hiyo ilikuwa imeshafunga na bearish hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni 15, I mean kwa sababu ni New York haihitaji kusubiria irudi ipick. Nini maana yake? Select kitu kingine. Imeselect kitu kingine. Lakini nini maana yake? Maana yake Jumatano, ngoja turudi kwenye new label. Maana yake Jumatano hii, I just reduce this. Maana yake Jumatano ukiachana na hii hapa, hii ndio ilikuwa the highest point. Maana yake hapa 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 naingia entry. Kwa mimi nilisell hapa, kusubiria irudi, alafu naweka pips 5 kutokea hapa, kwa 18 kutoka plus 5 kama 23 hivi. Then I just aim for 1 to 1. Kwa round hapa tu mimi nilikuwa nime hit profit, lakini market iliporomoka sana if you remember. Kwa mimi tu around this place, sababu niliingilia hapa na ilikuwa 23, kwa hiyo somewhere hii hapa. Kwa nimeshatoka. Lakini yenyewe ilienda hadi pips kama 158 hivi. Sasa unaweza kusema ungehold tu yote hadi huko. It is possible, lakini to me kitu ambacho nimekiprove over time, ninaona ndo kitu ambacho naweza nika trade with confidence kwa uhakika. Kwa hiyo nikifanya recap kidogo, bahati mbaya ile nani imekimbia, lakini nilifundisha last week 4 hour fanya validation, nifute. Nilifundisha last week 4 hour ikifanya validation kama hivi. Sasa mwingine anasema hii wiki mbona kuna invalidation hapa? Ni kweli hapa invalidation ilifanyika, kama mnakumbuka wale niliokuwepo Jumanne hapo, kifunga hapa invalidation ilifanyika hapa hapa, hii hapa kendo. Wale ambao walikuwepo Jumanne wakati nafanya naonyesha ile live trading, niliahidi kwamba Jumatano kuna uwezekano mkubwa sana pia itasell, nitawapa bonus ya live trading. Ni kweli ilifunga chini, lakini kesho yake asubuhi haikutoa signal. Kwa hiyo mimi sikuingia, pamoja na kwamba ilikuja kuporomoka huku huku, nilikuja kuingia kwa sababu nyingine, lakini hapa baada ya hapa asubuhi hapa haikunipa entry, kwa sababu entry kama nilivyokuambia mimi nachora saa 12 ambayo hii ni saa 11 kwa nani hii somewhere around here. Hapa itakiwa ime pull back up itengeneze validation kwenda chini, yenyewe ikawa imeenda chini ikatoa kwenda juu. Sasa hii ningeweza kuingia kwa kutumia low of this previous day, lakini haikumeet conditions. Kuna vitu hapa ilifeli, kwa hiyo sikuweza kuingia kubuy hapa. Kwa hiyo hapa hakukuwa na entry kwenye sell. Kwa hiyo 4 hour ya wiki hii zote hizi unazoziona hizi validation, hata hapa ikaja kabuy, ukija kuangalia hapa kesho yake hajatoa entry. Hapa ikaja ime invalidate kwenda chini, kesho yake hakuna entry. Kwa hiyo inaweza ka invalidate 4 hour lakini sitoe entry. Kwa hiyo unaangalia zile fursa zingine ambazo zinaweza kuwa ni low of the day or low of the previous day au high or low or high of the week. Kwa hiyo nimefundisha reason tatu. One, 4 hour invalidation ndio hii tunaiangalia. Two, Tuesdays, New York session after Tuesdays. Alafu tatu, low of the day which can be low of the same day, previous day and so forth. Sasa nisiwape matilio sana, sijaka confuse, niruhusu maswali. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Kama kuna mtu ana swali aja. Kuna Jack Obo, karibu.
Sawa, asante. Unanisikia hapo?
Nakusikia vizuri.
Nilikuwa naomba kujifunza hii strategy kwa sababu ni mpya, mimi ambayo nilikuwa natumia ni tofauti. Labda nikitaka kujifunza nafanyaje ili mwanzo hadi mwisho ni kuielewa hii strategy?
Ndo nafundisha hivyo baba, yaani mwanzo hadi mwisho ndo hivi nafundisha, maana hii strategy haipo popote, naifahamu ni mimi tu duniani, maana nimeitengeneza mwenyewe naitumia mwenyewe, ndo hivi ninakupa for free kabisa. Kwa hiyo unaifuatilia ninavyofundisha, lakini nina rekodi kwa maana ya kwamba tutashare. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia baadaye taratibu tena, unaweza ukaifuatilia baadaye taratibu. Ukiwa na swali unaweza ukarudi tena ukatupa swali, lakini ndio hivi ninavyofundisha hivyo, nimetoa condition hizo, ndio hivyo hivi, yaani hakuna maajabu, yaani kama ambavyo unaona hao mamenta sijui wapi wanakuchaji hela nyingi ujifunze strategy yao. Mimi ndo nakufundisha hivyo strategy ambayo inatengenezea hela. Kwa hiyo unasikiza tu kwa makini, kama hujaelewa unauliza yeah. Sio kama nimekujibu Jack Obo. Sawa. Martin Lukindo anasema nirudie high and low of the previous day, hajaelewa vizuri. Sawa.
Ehe, mwingine, kuna mtu mwingine nimemwona Edeni Wanjiru.
Habari.
Sawa, ngoja. Karibu, nzuri kabisa, karibu Edeni.
So I need to ask about the invalidation.
Okay.
Sielewi vizuri.
Okay. So you want me to repeat how does the invalidation happen?
Yes, please.
Okay, fine.
Yeah.
Is it a language barrier or
Kidogo Kiswahili nasikia ni kama inanikataa.
it's a concept itself? You are trying to go along with it, but inakukataa kidogo. Don't worry.
Eh, na come from Kenya.
Nitarudia. Yeah. I know your accent, our neighbor. So nilikuelewa, afu na jina Wanjiru. This surname Wanjiru is very common. Yeah, so no worries, no worries. I'll try to repeat the validation in English. Let me explain the law and law or I of the day to Jacob, to Jack, sorry.
Okay.
Sasa Jack narudia.
Okay, wait, kidogo tu. While you explain the invalidation, would you please explain it with the candles, like exactly what the candles are doing, so that you can understand the invalidation?
Yes, please. Okay, no worries.
So, thank you.
Okay. Wakati tunaendelea nimetuma hapo kwenye inbox. Inawezekana upo hapa haujafungua account, unataka kutrade. Tumefungua hapo linki, unaweza ukafungua account. Huyo ndo broker tunayemtumia sisi, anaitwa Ingot. Pia tunaweza tukakupa help, tunaweza kukupa msaada in case unakwama chochote, unapata msaada wa haraka, kama ni kuverify, kama ni withdraw au deposit, then tunaweza kusaidia kiurahisi. Sawa, nitaanza na hii concept ya law of the day and law of the week. Sasa tutaangalia zaidi law of the day. Sasa kwa mfano kwa wiki hii, manake nimetumia zaidi hizo trend hizo kuonyesha, nimezitumia zaidi kwa law of the previous day. Sasa hapa nina delete, I just delete all. Kwa hiyo candle iko naked like that. The chart, I mean, the chart is naked like that. Sasa 15 minutes, ukiweka 15 minutes time frame, dotted line, hizi dotted line zinamaanisha ndo mwanzo wa siku, ndo mwanzo wa siku na hapa mwisho. Sawa, hapa mwanzo wa siku na hapa mwisho. Sasa what happened ni kwamba previous day, kwa mfano hii ni Jumatatu, previous day Jumatatu, kwa sababu mara nyingi Jumapili unaona itakuwa candle kama mbili, two lines like this. So this is Monday. Okay, this is Monday. This is Monday. So if this is Monday, what is the previous day for Monday in trading? Because otherwise you could say Sunday, but Sunday the market is not operating. Jumapili market haifanyi kazi, or even Saturday haifanyi kazi. Tunaishia Ijumaa. Kwa hiyo siku ya nyuma ya Jumatatu ni Ijumaa. Taanzia hapo hiyo ya nani. Sasa maanake unaweza ukafika tu, kwa mfano leo soko litakapofungua ndo ni kama hapa litakapokuwa limefungua hapa candle hizi. Kwa unaangalia hii siku hapa ndio soko lilifungua hapa mwanzo na hapa ndipo lililofunga. Kwa hiyo unaangalia price ilivyo move, si ilianza hapa ikaenda juu ikaenda chini ikaenda juu ikaenda hadi hapa juu. Price ya juu kabisa iliyofikiwa si ni hii hapa, mpaka soko linafunga hii Ijumaa hakuna price ilikozidi hapa. Kwa hiyo hapa top kabisa hapa ndio price ilikoishia hapa, nikichora hivi hapa ndio ilikuwa top. Kwa hiyo hii ndio tunaita High of the Friday ambayo ndo day. Friday is a day. Kwa hiyo tunaita hii ni high of the day and basically high of the previous day, kwa sababu hii ni previous day in this trading. Then je, going down kulikuwa kuna point iliyozidi hapa? Hamna. Hapa nikichora hii line hapa, so this was the lowest point. Kwa hiyo sasa kwenye trading mara nyingi hatuchukui ka point tu, kuchukua ka point tu kamoja maisha yanaweza kama magumu. Mara nyingi we are talking about zone. Kwa ili kujua zone hii ya previous ya low of the day tunachukua 15 minutes candle ya mwisho. Kwa hiyo hii hapa candle ya mwisho hii yote hii tokea hapa mwanzo hadi hapa tunailabel hadi hapa. Kwa hiyo ukija hadi huku, maanake hii zone yote hii ikiguswa hii zone, maanake imegusa zone ya previous day lowest point. Same like ikigusa huku, maanake ikikuwa imeenda kugusa zone ya high of the Friday. Tumeona hii candle hapa imeenda hadi hapa. Kwa maanake hapa ungeweza kuchora kabisa hivi hii mistari hivi, alafu unasubiria uone soko litaenda wapi. Na kama unavyoona hapa soko likaenda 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 likaja likashuka hapa. Lilivyoshuka hapa likatengeneza invalidation ambayo sasa ndo nitamuelezea dada vizuri. Nafikiri Jack, wewe tatizo lako sio invalidation, ni zone tu. Kwa hiyo hapa ilivyogusa hii zone ika invalidate. Basi ikisha invalidate hii hapo unatafuta entry. Hapa ndo tunasema ikishakuwa invalidation hapo unaenda kuangalia 1 hour, ikiconfirm hapa you just buy and you just go one to one. Na entry tunasema unaweka hapa irudi hapa kwenye entry hapa inakuwa 15 pips. 15 pips ni around this place. Una aim 15 pips, yes, around that place. Off you go. Haya, mfano wa mwisho hapa, hii tumeshaona hivi, tuliona hata hapa ndani yake ikatupa entry, lakini kuna vitu vimekataa hapa. Kwa hiyo tuseme sasa hii ni Monday, then you have Tuesday, then you have Wednesday. Kwa hiyo soko liliofunga tu Tuesday, wewe unaweza ukaamua sasa siku inavyoanza hii ukachora zone, this is the highest point, you can expand it. Jumanne ilivyokuwa inafunga, this was the highest point. Kwa hiyo this was the highest point of this day. Kama unavyoona hapa ndo point ya juu kabisa, hiyo ya juu kabisa, na hii ndo candle yake. Kwa hiyo unaikamilisha tu hiyo candle, naiweka hadi huko chini, unachora hivi. Kwa hizi ni point muhimu, yani unaweza ukazichora ukaona ikija hapa ina behave vipi. Kwa mfano hapa ikaja nice, lakini ndo ninachokisema hapa, ukija kuangalia hapa ilivyo invalidate, kwanza unaweza ukaona chora ile saa 12 asubuhi ambayo ni kama 05. Kwa hapa tungeweza kuingia hapa, lakini sasa sisi entry yetu kama unakumbuka ni lazima irudi ipick hapa iliko, ipick hapa, lakini ilivyofika hapa ili close hadi na bullish kule kwenye one hour, lakini hapa haijarudi. Kwa hiyo hii hapa hatukuwa na entry, lakini huku juu ilivyogusa zone hii ikaivalidate ikatengeneza na 1 hour bearish. Tunaweka stop loss yetu, tunaweka kwa sababu hapa ni after 15 ile line yetu ya 14.
Kwa hiyo tukaingia hapa, baada ya close tukaingia hapa, then tunaweka just 5 pips from the top which is here. Kwa hiyo ni kama 23, ambao ukiangalia 23 ilikuwa around to this place, umeshafikisha ile. Naamini ndugu Jackie umeelewa. Sasa nirudi kwa Eden Wanjiru. Sasa Eden Wanjiru, I can give you an offer, I would say, kwa maana ya kwamba kwa sababu kuna language barrier, you can I will type here my number. Nitakuelezea hapa ili wote wapate advantage, lakini you can check me out ili nikuelezee maybe concept yote kwa Kiingereza, sababu hapa natumia zaidi Kiswahili kwa sababu audience kubwa ni Kiswahili. That is my WhatsApp number. You can text me, then I will explain even other concepts in English. I believe I can get that time. But when we are talking about invalidation, I can give even example from this point. Let's say we start from this angle. Let me put this line here. Hapa. This is the highest point of the day. Tunaposema trend, market I move straight. Market kama inaenda downward trend, mfano inaweza ikapush kama hivi, tunaita impulse, inafanya correction kidogo kama hivi, alafu inapiga push tena, inaitwa impulse, then inafanya correction kidogo, inapiga push tena, sorry, inapiga push tena. This is how market moves. Kwa hiyo ikiwa inaenda chini inatengeneza a lower point then a higher point. Then tunaita inatengeneza a bit lower point. It creates, okay, let me use English. It creates a bit lower point to this low. That's why this one we call it a lower low. Then this is a higher point to this. However, this is a bit low compared to the previous high. That's why this point again we call it a lower high. So it creates low high, then a lower low, because it's a lower bit to this, and then this is a lower high. So when it creates lower lows and lower highs, lower lows, then we expect this thing again from here to move to this point, then to come down. So it will create a bit lower, a lower high, then a lower low. However, when this price pushes in such a way, it crosses the previous lower high, this point. If it pushes such a way, it crosses and closes above this point, means it has invalidated the trend, the downward trend. So this is where we say here there is an invalidation. So this situation is what I've been referring to, invalidation. And this happens to 15-minute chart, to 4-hour chart, and even other charts. You'll find this a lot. Now, if we come to the chart here, you will see it's like this one. Then we have lower point. And when I'm talking about low and high, it shouldn't bother you very much that it must be maybe a combination of so many candles. It can be a combination of many candles or even a single candle or two candles. For instance, here, this whitish thing, it represents the bearish. So it comes down here, we say this is the low point. When we get a greenish candle like this and comes to this point, we say this is a higher point compared to this, and that's the truth. It's a higher point compared to this. So we say this is a higher point. Then it came back, it came down to this point. We say this is a lower point compared to this low. We call it lower low.
Then this is the lower high. Then it came down to this. We said this is the lower low. Just this push of green, a lower high. Then we came to a lower low, a lower high. Then we came to lower low. We expected to get a lower high. Then we get a lower low for a downward trend to continue. However, what happened? It pushed back in such a way, it broke this level. And we are talking about candles. We are talking about candle bodies, not the wicks. So it broke this and closed this above. This is what we call invalidation. Wanjiru, sasa, are we together?
Yes, I think I am starting to get it now.
Okay, good. I've given you my number. If you can check me out, then we can take it from there.
Yes, okay. Thank you very much.
You're welcome. Jamani, kuna mtu mwenye swali mwingine yoyote? Ndio, karibu Paulo. Karibu Paulo, unaweza uka unmute your microphone. Paulo, karibu. Paulo, karibu. Is it a mistake? You can unmute, we don't hear you. Hatukusikii, unaweza ukatoa mute. Haya, Paulo anaweza kama amebonyeza kwa bahati mbaya. Jamani, kuna mwingine mwenye swali? Haya, basi tukutane Jumanne ile baada ya New York, New York ikianza pale, tukipata setup, nitatuma link kwenye group, tufanye live trading, niwaonyeshe practically. Haya, swali nasema that the invalidation work on other currencies? Yes, it does. It does. Now these strategies, most of the time you need to customize them for it to be effective. You need to understand the behavior of the pair. Every pair, in most cases, they have some intrinsic behaviors that you need to understand for you to be very effective, to be confident. For instance, even my fellow Abel, anatumia, he uses invalidation. He will show you how he analyzes GBP USD using invalidation. The same invalidation, but he uses a different style on how to get in. He will teach you about invalidation point, which I didn't want to mention it because I don't use it. Validation point. But he will come and show you invalidation. I know the style that he is using, but I'm not using it because I've specialized in CAD JPY, and CAD JPY doesn't always obey invalidation point. So what I'm teaching you is what is working so tight with CAD JPY, specialized. It has been customized. The strategy is customized to CAD JPY. If you take it as it is and you paste it in another pair, you will have results, but I'm not sure how consistent your results will be. So that is how it is. Yeah. After that, ninapenda niwashukuru na niwatakie usiku mwema. Tukutane kesho. Ukiwa na mtu mwalike, just kuwa na wewe muungwana kwa wenzako, umepata bure, wape tu wapate. Mtu si ataamua mwenyewe, akiona akimfai anaachana nacho. Yeah. Basi mimi niwatakie usiku mwema. Sijui kama Abel una neno, brother Abel.
Hapana, nashukuru sana, na mimi sina neno, niwatakie usiku mwema wote.
Asante sana. Thank you. Thank you. God bless you as well. Yeah.